Hii ni Luck Sports TV, chaneli yako mahususi kwa habari za michezo, na shukran sana kwa kutuchagua sisi. Ebwana, swala la Cesar Lobi Manzoki linazidi kuwa tamu kwa maana ya kwamba limefikia kwenye hatua nzuri na mashabiki wengi wamekuwa wakiulizia. Ukiangalia maeneo mbalimbali mitandaoni wamekuwa wakiuliza kuhusiana na swala la center forward huyu wa klabu ya Vipers ya nchini Uganda. Hivi karibuni nilikujuza kuhusiana na mchezaji huyu wa Vipers FC Cesar Lobi Manzoki kusajiliwa na klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi, na pia nilikuonyesha baadhi ya vyanzo ambavyo vinaonyesha kabisa Cesar Lobi Manzoki atatua klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Habari za uhakika kabisa zinadai Cesar Manzoki ameshatua jijini Dar es Salaam kimya kimya kabisa, kama nilivyokuambia awali kwamba ni kama Simba wanataka kutufanyia surprise hivi. Kwa hiyo jua hivyo kwamba Cesar Lobi Manzoki ameshatua jijini Dar es Salaam kimya kimya, na yuko hoteli moja ambayo chanzo cha habari hakikupenda kuitaja. Pia inadaiwa Manzoki huenda akawa kwenye kikosi ambacho kinaelekea nchini Sudani kwa ajili ya mechi za kujiandaa na ligi ya mabingwa Afrika. Mnyama ameshatua Dar es Salaam, Tanzania sasa. Hii ni baada ya Simba kutoa kiasi cha fedha cha shilingi milioni 233 tofauti na kiasi cha awali cha shilingi milioni 400 ambazo Vipers FC walitaka. Inasemekana Manzoki amekuwa akigomea Vipers na kushinikiza dili lake na Simba, kwani ni klabu ambayo anaipenda, na ndio maana uongozi wa Vipers umesalimu amri na kukubali dili la shilingi milioni 233 tofauti na lile dili la awali la shilingi milioni 400. Mpaka sasa haijulikani ni mchezaji yupi atakayempisha Cesar Lobi Manzoki kwenye kikosi cha Simba. Luck Sports TV itaendelea kukujuza kuhusiana na hili, na hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.